Nakuuliza kwa sababu umeniambia wewe mwanaume mwenzangu, sawa, nimekubali ni mwanaume mwenzangu, lakini nataka nitambue hicho unachokizungumza, wewe kweli ni mwanaume kweli? Vua nikuone kama kweli wewe ni mwanaume. Na inavyoonyesha kabisa umekosa majibu ya kunijibu kwamba wewe ni jinsia gani. Sasa siku ukirudia kuniambia maneno kama haya, na siku ukiniita kurudia maneno yako unaoniambia hapa sasa hivi, utanijua upande wangu wa pili.
Hatari. Madam, ndio hivyo hapa mahesabu tuliyopata kwenye huu mwezi mzima. Jizi tumeuza ngapi? Jizi tumeuza 20. Tunakuja hapa kwenye vipesi tumeuza vitatu. Kimoja kinauza 15,000, jumla vile vitatu tunaenda hivyo hivyo. Sema tumebarikiwa sana huu mwezi. We subiri tu. Tukienda hapa kwenye hizi gauni zile ulizoletaga. Hizo gauni tumeuza 15, mahesabu yenyewe ndo hii. Jumla inakuwa 580,000. Kwa hiyo hapo madam, nilivyotoa sasa, nilivyotoa vile vyote tulivyokuwa tunatumia tumia, nauli, vyakula, matumizi mengine mengine, nimekuja kukuta ofisini tumebaki na 25,000. Kwa hiyo sijui 25,000 ndo nilete moja kwa moja au nitaileta baadaye. Madam, nimesema hivi kwenye huu mwezi mzima tumeuza jisi hizi jizi tumeuza 15. Alafu tukija kurudi kwenye zile gauni ziletaga zile kutoka kule, zile mali mpya zile tumeuza pia 15. Vile vipesi ndo tumeuza vitatu. Aha. Sasa nilivyokuja kufanya mahesabu yote hapa tulipata 580,000. Kwenye hiyo 580,000 nikatoa matumizi ya huu mwezi mzima, umeme, kila kitu, usafi dukani na nauli zangu za kwenda na kurudi, vyakula mchana na usiku. Ofisini tukakuja kukuta tumebaki na 25,000. Ndio zipo dukani sasa hivi. Kwa hiyo hapa sijui hizo 25,000 nizilete madam au nisubiri kwanza ukizihitaji ndo nitazileta. Madam. Madam.
Wewe. Wewe unataka kufanya nini?
Naam.
Unataka kufanya nini?
Niliona umesinzia ndio hivyo.
Hebu niache, niache jamani, si uniache.
Haya. Au madam nirudishe zile nauli zangu ili hela izidi kuongezeka mdogo mdogo.
Nini wewe, si uende bwana? Eh?
Naam.
Hebu nenda bwana wewe, toka toka toka.
Haya.
Wewe vipi?
Nahitaji majibu.
Naam.
Nahitaji majibu ya huko.
Maskini bosi wangu. Nimemkuta bosi ametulia, amekaa, utafikiri amemaliza mwaka mzima hajala chochote, maskini. Maana sio kwa ile style nilivyomkuta, hadi rangi yake ya uso, mwili mzima imebadilika. Hata sielewi kinachomsumbua. Anyway.
Sasa mimi hicho ndicho kuagizia.
Naam.
Hicho ndicho nilichokuagizia huko. Eh? Nahitaji majibu, nimekwambia uende ukapiga mahesabu kule, umpelekee mahesabu yote.
Mahesabu. Mahesabu tayari nishapeleka. Sema chochote nilichokuwa namwambia bosi, nafanya mahesabu nikimuonyesha, hamna chochote anachonijibu. Maskini kufuta. Hadi namuonea huruma bosi.
Inavyoonekana ushaenda kufanya utoto wako huko, si ndio? Umeenda kufanya utoto huko, si ndio? Sasa sikia, leta APC. Leta na simu. Mimi natangulia ofisini na lazima mwezi huu nikukate mshahara wako.
Mshahara?
Anyway. Hapa bosi anasema ananikata mshahara. Anatangulia kazini. Aya, bora tai mwenye hapa nishachoka na usingizi. Hapa narudi nyumbani. Nimwache kwanza akatumike tumike huko mara moja, mimi nijilaze nipumzike. Maana usingizi kabisa umenipitiliza. Hivi nilikuwa naenda huko au huko? Anyway, ngoja nirudi moja kwa moja huko. Bosi, nakuja.
Hivi dada yako hajakwambia kwamba mimi sikuhitaji humu ndani? Dada yako hajakwambia kwamba sikuhitaji humu ndani?
Aliniambia.
Haya, sasa unasubiri nini?
Lakini shemeji.
We koma. Tena ukome. Haya, nani amekwambia mimi shemeji yako? Aliyekwambia mimi ni shemeji yako ni nani? Nisikize wewe. Sikuhitaji humu ndani, nahitaji uondoke. Kwa nini mnashinda mnanibana sana? Kwa nini? Eh? Mnapenda sana kunibana, mimi sasa ngoja na starehe na mke wangu. Lakini yani nyinyi wewe ondoka. Sikuhitaji humu ndani. Mnanibana bana tu.
Sawa. Nimekuelewa.
Ondoka! Sihitaji mtu humu ndani, mnaninyima raha. Jamani, kwa nini? Ndugu kitu gani? Eh? Wewe wazazi wangu wenyewe hujawahi kuwaona hapa, dada yangu hujawahi kumuona. Watu wengine hapa bwana. Binti, umekuja hapa kwa jambo moja tu, sawa? Na kama sio mawili. Nadhani mambo mengine yataeleweka tu. Jambo la kwanza kubwa ambalo nalihitaji kwako wewe, ulifanye humu ndani ukiwa kama nadhani uwe chawa tu binafsi. Nadhani inaeleweka kuwa chawa, yani kwa maana nataka ufanye mambo ambayo yale, yani kufuatilia baadhi ya mambo ya humu ndani yanayoendelea wakati mie sipo. Yani cha kwanza ninachokihitaji, mke wangu wewe unamfuatilia kwa kila idara. Yani ukimwona anaongea na simu unanijulisha, lakini akiwa anaongea na mimi hiyo achana nayo. Ukiona pilika pilika zake anatoka anaenda wapi utanijulisha. Yani hilo ndo la kwanza na ndo kubwa kabisa nalohitaji humu ndani. Umenielewa?
Lakini bosi, mimi sijakuelewa bado unamaanisha nini?
Nadhani wewe umeshanielewa tayari. Kinachofuata hapo ni utendaji tu basi. Kwa hiyo kuhusu vitu vingine utaelekezwa tu humu ndani, msubiri tu mama yako akija atakuelekeza masuala yote mengine yanayofuatilia usafi usafi nini. Ndivyo vilivyobaki. Kwa cha msingi wewe chukua mfuko wako, utapita hapo, kuna chumba cha kwanza utakiona, afu chumba cha pili kiko mwisho kule. Utakutana na binti ndani mule. Akikuuliza chochote utamwambia mimi ni mfanyakazi na nimeletwa hapa na nitaishi hapa, sawa?
Haya, asante bosi.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Hivi ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Chuchunge bosi.
Oh, kumbe Chuchunge. Sawa, basi uko ndani huko utamwambia yule binti akuelekeze jiko liko sehemu gani, ili mradi uanze mapishi mara moja, kwa sababu hapa nilipo sielewi, tumbo na linaniuma kidogo. Unaona kuna vita tumboni huko. Maana chakula cha yule dada sikielewi, anapikia mataputapu. Nataka nije chakula chako kabla sijaondoka.
Sawa bosi. Sikupendi, sikutaki, nishamove mimi na wewe basi. Maskini sio kilema, hata wengi walisema licha ya yote lakini bado kuona. Aya kusema anajua jamani.
Sikupendi, sikutaki, nishamuoni mimi na wewe basi. Maskini sio kilema. Chapateni kabisa. Maskini sio kilema, hata wengi alisema licha ya yote lakini bado kuona. Shikamoo bosi.
Hii ndio michezo unayoifanya, si ndio?